Tunazidi kuzipa kipaumbele hapa ndani ya taarifa za leo mashinani ni kuwa mama aliyewazaa watoto watano kwa mpigo, mtazamaji, ambaye ni Namukhula aliaga dunia hapo siku ya jana, na sasa hivi naungana naye mwenzangu Elvis Kosgei ambaye yuko katika kaunti ya Uasin Gishu pale katika mji wa Eldoret, hospitali ni ya Moi Referral Hospital, na tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na kisa hicho. Elvis, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Zipo taarifa pia kwamba watoto wawili kati ya watano hawa waliozaliwa kwamba walikuwa wamefariki kabla ya kupata hizo taarifa hapo siku ya jana kuhusiana na kifo cha mama yao. Je, ni kweli?
Ndilo jambo ambalo tunalifuatilia kwa kina, lakini kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji hospitali ya rufaa ya Moi Daktari Wilson Arwasa ni kwamba vilevile wale wanawe wawili ambao ni watoto wavulana waliaga dunia siku 8 ambazo zilipita. Na hapa tu tupo kwenye mochari na ni hospitali ya rufaa ya Moi, na unavyoona ni kwamba nina baadhi ya familia, nina baba yake Evelyn Namukhula, ninaye mama yake pamoja na familia, tukitaraji kwamba akraba yake nzima imefika hapa kwenye mochari hii wakingoja labda ule mchakato mzima wa kuanzisha hasa kubaini chanzo cha mauko yake. Najua kwamba ni hali nzito, hali tete, na labda nitaanza tu na dada yake aweze tu kutujuza mawili matatu hadi kufikia sasa. Mumepata ripoti yote kutoka kwenye hospitali?
Ndiyo.
Labda hospitali imewambia nini haswa mpaka sasa hivi?
Kwa majina naitwa Josephine Wawire. Kulingana vile tunafikiria, serikali itusaidie mwili irudi Kakamega. Kuna wenye wanapenda kumuonea huko. Ni hayo tu, sina mengi.
Pole sana dada, wacha nizungumze na baba yake mzazi. Pole sana baba kwa yale ambayo yaliwakuta.
Kishapoa.
Ndiyo baba.
Mimi kwa majina naitwa Kasim kutoka Kakamega. Sasa mtoto wangu vile aliaga dunia nikahuzunika sana. Nilipigiwa simu jana nikahuzunika, nimejaribu juu na chini, nimefika kwa mochari. Sasa nataka serikali nisaidie mtoto wangu arudi nyumbani, niende nisike, sina maneno mengi.
Naam, baba, tunataarifiwa pia wale wanawe wawili ambao ni watoto wavulana vile vile siku 8 ambazo zilipita walifariki dunia. Je, kama mzazi mlikuwa mmeambiwa habari zozote zinazofungamanishwa na hayo?
Sasa tulikuwa tumepata about. Sasa ndio naomba serikali nisaidie hao watoto na mtoto wangu tuende nao nyumbani tuwasike.
Tueleze tu jinsi hali ilivyo, kama jambo la matibabu, alikuwa katika hali gani katika hizi siku ambazo alikuwa hapa? Nataarifiwa kwamba tarehe 13 mwezi uliopita ndio alifikishwa huku.
Sasa vile alifikisha huku alikuwa tu mzuri, hata siku hiyo alipika simu tukaongea na yeye akasema tu mimi niko tu poa. Sasa jana tu ndio nilisikia simu inapikwa nasema mtoto wako ameaga dunia. Na hiyo tu.
Pole sana mzee, na fahamu huyu ndio mamake. Karibu sana kuhu, pole kwa yale ambayo aliwapita. Wewe naambiwa kwamba mmekaa na yeye kwa muda hapa hospitalini, labda hali yake ilikuwa namna gani?
Kwa majina naitwa Alice Namukuju Sifuna. Mimi ni mama wa Evelyn Namukhula. Na nakuja hapa tarehe 13 mwezi wa pili, mwezi wa tatu. La watoto wawili alikuwa mbaya na kilo kidogo kabisa, ndio tunatoka Kakamega kufika Eldoret. Alikuwa na nguvu, daktari wanajaribu lakini wanahaka watoto wawili na wanapaki watoto watatu na wazima. Ninaomba serikali basaidie mwili wa mtoto wangu mwenaniaka niwapelekee nyumbani nisike. Mungu ndiye analipea na Mungu ndiye analichukua. Sina mengi, naomba tu serikali mfanyie huruma kwa mtoto wangu.
Mama, naam, kilio chako haswa kimesikika kwenye leo mashinani kwamba serikali itaweza kuwasikiza na kuweza kuwajibika. Labda tu kwa kidogo, nafahamu kwamba mlikuwa mmekaa na hizi siku ambazo alikuwa hapa, labda wakati mlizungumza mara ya mwisho ni yapi ambayo yalikuwa yakitukia?
Evelyn nilikuwa naye Jumamosi, mjana yote ni mzima, tutakula naye saba. Anakamua matiti napelekea watoto saa 3 usiku, anakamua saa 6 nipelekea watoto. Kama saa 6 tunaenda, anasema mama, kifua inaniuma kabisa, hawezi kutembea. As tunajaribu nafika na watoto na alisha watoto.
Tunarudi. Kama tunarudi na anakaa. Anasema mama kifua nauma. Kuitie daktari. Ati hapana. Ni mimi naenda kuchukua daktari. Anakuja anampima. Pressure iko juu. Inapanda kabisa. Nampeleka kwa matibabu kwa wote. Saa 12 naenda kwa mtoto wangu. Sasa nasikiaje? Aje mama napoa. Sasa naona kama anakaa. Napoa mzuri. Anakamua maziwa napelekea watoto wake. Saa 12. Haya, saa 2 nampelekea chai mwenyewe. Anakunywa tu chai vikombe viwili na mikate tosi 4. Anasema mama iko poa. Sasa daktari anataka kupeleka kwa x-ray, kwa picha ya kifua. Mbonja haya basi saa 5 unu anaenda na daktari. Saa kidogo karibu saa 6 na dakika karibu 15 mtoto wangu anatapika na anakufa makono ya daktari. Hiyo tu kifua. Analia mwili yote. Mwili alikuwa tu mzima, lakini kifua na masaa. Mnasikia? Lakini naomba Mungu ndiye anipee huyo mtoto na Mungu ndiye anachukua. Daktari wananisaidia kuenda kusike mwili, sina neno. Na watoto anipea watoto wangu niende nao. Anakuja usiku kama nalala, anaambia mate, oja wacha hapa mtoto wangu hata mmoja, mjukuu watoto uende nao. Mate usiwache hapa mtoto, uende na watoto. Hiyo tu serikali. Mnasikia mzuri? Asanteni. Sina mengi.
Pole sana mama, na najua Mwenyezi Mungu atawahifadhi hasa kwenye wakati huu mgumu. Naam, Wambua, hiyo ndio familia. Labda kidogo tu niweze kumhoji huyu hapa aweze kujitambulisha. Poleni sana kwa yale ambayo yaliwafika. Labda una yapi ya kusema?
Mimi nimejitambulisha kama mama yake mwenye anafuata mama yake kwa mkongo. Kwa majina naitwa Saituna Nahungu Olunga. Nimesikia ripoti ya kwamba mtoto wangu ameshaaga dunia. Nikawa na huzuni na huzuni kabisa. Nikakimbia mpaka kwa hospitali ya wilaya ya Eldoret. Nikakuta mtoto wangu tayari ameshaaga. Sasa naomba serikali ya kwamba mtusaidie hiyo mwili ifike nyumbani tusike. Hatuna mbele wala nyuma. Asanteni.
Naam, Nicholas Wambua, ndio taarifa ya tanzia. Tunaona kwamba biwi la simanzi limetanda hasa kwenye mochari hii ndani ya hospitali ya rufaa ya Moi. Tumemsikiza mama yake akiweza kutupa hatua kwa hatua mambo ambayo yalijiri. Anasema jana asubuhi hali tete ilivyokuwa, akaweza kutuarifu vile vile mambo ambayo huenda yalienda yakasababisha mauko ya mwenda zake, lakini ndilo jambo ambalo tunasubiria hapa, huku madaktari tayari wakijisabili kwenye mchakato mzima wa ile mchakato wa postmortem, labda kubaini hasa ni nini hasa iliweza kusababisha. Lakini kwa mujibu wa wale ambao tumezungumza nao ndio hali ilivyo, lakini wameweza kuelezea kwamba wangeitaka serikali iweze kuwasaidia kwa kiasi kikubwa, labda kusafirisha mwili wa mwenda zake kutoka eneo hili hadi kaunti ya Kakamega. Manake ni wasakatonge tu ile familia ambayo wanasema kwamba kwa kiwango moja ama nyingine labda hawajiwezi kutokana na hali yao ya maisha. Halikadhalika tuliona mumewe jinsi kule kaunti ya Kakamega ambaye tunaambiwa kwamba hangeweza kusikia na kujua yale ambayo yanajiri, lakini sisi tumekita kambi hapa huku pia tukitaraji kwamba palikuwepo na labda ile taarifa ambayo ingetoka kwa hospitali ya rufaa ya Moi, lakini wakasema hawana jipya zaidi, bali tutatumia ile taarifa ambayo tulikusanya jana. Kwa hiyo kutoka kwangu Elvis Kosgei sina la ziada, tumekita kambi tu hapa kujua ni yapi ambayo yatajiri kutoka kwenye mochari hii ndani ya hospitali ya rufaa ya Moi.
Naam, asante sana Elvis Kosgei. Waswahili husema kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, na hilo ni bayana katika maongezi ya hawa wazazi pale kuhusiana na kifo cha mtoto wao. Sisi hapa twasema ni pole kwa jamii, marafiki na mtazamaji na hata familia. Basi tukisonga mbele mtazamaji, kufikia hapo ningependa tu nipate mapumziko kifupi.